Ndugu Katibu Mkuu, ndugu yangu rafiki yangu Issa Gavu, katibu wa NEC wa organization, alipokuja hapa ameonyesha jinsi gani kwenye ziara yenu mmeona mapungufu mbalimbali yaliyoko kwenye sheria zetu za ardhi. Sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 na sheria nyingine zinazosimamia sekta ya ardhi. Ndugu yangu, swaibu wangu, kiongozi wangu Issa Gavu, nikuthibitishie, wizara hii hapa tulipo tunafanya mapitio ya sera ya ardhi ya mwaka 1995. Pamoja na mambo mengine, tutahakikisha sera inaundwa upya, tupate sera inayoendana na hali ya sasa ya taifa letu. Na sera ikikamilika, ushauri wako utafanyiwa kazi kwa 100%. Tutazipitia sheria za ardhi ili tuwe na sheria ambazo zinaenda kumsaidia Mtanzania akiwepo mwananchi wa mkoa huu wa Katavi. CCM oye! Yako maeneo mengi ambayo sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999 sheria namba 5 ilitungwa kwa nia njema. Sheria hii iliweka mamlaka ya ardhi ya vijiji mikononi mwa wananchi, lakini sheria ile ilitoa nguvu kwa viongozi wa vijiji kwa maana ya kuweza kuwa na uwezo kupitia halmashauri kuu za vijiji na mikutano mikuu ya vijiji kuweza kutoa ardhi. Ndugu zangu, wako viongozi wa vijiji wanaofanya vizuri, lakini lazima tukiri wako viongozi wa vijiji wanaofanya vibaya na kuingiza migogoro ya ardhi kwenye vijiji vyao. Tukienda kuziangalia sheria hizi, tutaenda kutengeneza suluhu ya kudumu ya matatizo haya ambayo mwathirikaji mkubwa ni mwananchi kwa matatizo ama makosa anayofanya kiongozi wa kijiji kwa maslahi ya kwake yeye mwenyewe. CCM oye! Lakini yako maeneo mengi ameyasema mwenyekiti wa mkoa. Liko eneo la jeshi lina mgogoro na wananchi. Kupitia mkutano wako ndugu katibu mkuu, niseme Jeshi la Wananchi Tanzania limeridhia kutoa ekari 231 kwa ajili ya wananchi waliojenga kwenye maeneo yale. Lakini yako maeneo machache ambayo yako kimkakati kwa jeshi. Jeshi limekubali litalipa fidia hasa yale maeneo yaliyojengwa maghala ili yarudi kwenye matumizi ya jeshi letu. Liko bwawa la Milala, naibu waziri wa maji amelisemea. Lipo mgogoro mkubwa wa kijiji cha Kabage ukihusisha kijiji hiki na kikundi cha nguvu kazi. Ndugu katibu mkuu, mgogoro huu una maamuzi ya mahakama, lakini ukifuatilia kwa undani utakuta mgogoro huu ulikuwa na ujanja ujanja mwingi sana, na wanaoathirika sasa ni wananchi wa kijiji kile. Lakini huko mgogoro mwingine wa eneo la Kashelami Stalike, ndugu katibu mkuu, nikuthibitishie pale Stalike wako wananchi 91 walishtakiana na wananchi 129. Hukumu imetoka. Hukumu ile inapata tabu ya kufanyiwa ufafanuzi kwa sababu eneo lenyewe nalo linaingia kwenye hifadhi. Kupitia maelekezo yangu, katibu mkuu ataunda tume na Jumanne ya wiki inayoanza itafika hapa Katavi. Tume hii itakuja kumaliza matatizo kwenye maeneo haya mawili, na ndugu katibu mkuu, tutawasilisha kwako kwa maandishi utatuzi wa maeneo haya, na mwenyekiti wa mkoa majibu haya utatufikishia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa maeneo haya. Mwisho, niseme nisiseme? Mwisho, ndugu katibu mkuu, liko eneo la chuo cha kilimo hapa Mpanda mjini. Umesema vizuri, nia ya serikali ilikuwa nzuri. Jumla ya ekari 458.92 zilitwaliwa na ikatolewa hati kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kilimo hapa Mpanda. Lakini mpango ule ulifanyika, kulikuwa na mapungufu mengi. Wananchi wa maeneo yale hawakulipwa fidia. Na tokea mwaka ule chuo kinachukua maeneo haya mpaka leo chuo hakijajengwa. Ndugu katibu mkuu, kupitia mkutano huu naomba niseme wazi, katika maeneo ambayo mbunge wa jimbo hili amekuwa akinifuatilia sana ni eneo hili la kuwa kwa maana ya Katavi University of Agriculture. Wako wananchi wanaishi pale zaidi ya kaya 400, viko viwanja pale zaidi ya 2400, na ipo hati ambayo inadaiwa kodi ya ardhi zaidi ya shilingi bilioni 1. Ndugu katibu mkuu, umenielekeza toka jana kwamba nikija kusema hapa Nisitoke hapa bila mgogoro huu kufika mwisho. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, ardhi yote ya nchi yetu iko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimewasiliana naye na amenipa maelekezo yafuatayo. Hati ile ifutwe na wananchi wale wapimiwe maeneo hayo waishi raha mustarehe. Kupitia mkutano wako huu, Katibu Mkuu, naomba nitoe maelekezo kwa kamishna wa ardhi yuko hapa. Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 10 utoe ilani ya kufanya marekebisho ya daftari la usajili wa hati ya siku 30. Deed of ratification kama section ya 99 ya Land Registration Act inavyoelekeza. Notisi hiyo ya siku 30 itaisha tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023. Notisi hiyo ikiisha, futeni hati hizo. Ndiyo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Katavi, mpima wa mkoa, afisa mipango miji wa mkoa, anzeni mchakato wa upimaji wa maeneo yale. Siku 10 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 11. Baada ya bunge mkutano wa 12 nitakuja hapa kukabidhi hati kwa wananchi wale wakae raha mustarehe. CCM oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, maelekezo yako nimeyatekeleza. Mwenyekiti wa chama wa mkoa, mkuu wa mkoa, utatufikishia salamu zetu na mbunge wa jimbo hili, naamini kesho mbali utafanya mkutano na wananchi wako eneo lile, uwape salamu za serikali, uwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na mimi ameniteua, amenipa maelekezo mahususi. Maeneo mengi ya wananchi wenye haki yao tuhakikishe wanapata haki na kupunguza wananchi kuishi kwa taharuki. Tutahakikisha tutatekeleza maelekezo yake katika maeneo yote ambayo wananchi wana haki, ambayo tunaweza kuyatatua, tunayatatua vizuri. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, niruhusu niishie hapo. Maelekezo yako yote nimeyatekeleza, lakini niruhusu niseme neno moja. Mimi Katavi nimekuja mara nyingi, lakini nimekuja wakati mwingine kwenye kazi za kamati ya bunge, kwenye vikao vidogo vidogo, sikuwahi kufanya mkutano wa hadhara. Nilipokuja hapa nikawa nashangaa, mbona mkutano huu eneo la mahema ni dogo na eneo kubwa watu wamekaa juani. Nimekaa toka saa 8 mpaka saa hizi, mvua hainyeshi, jua halitoki. Nimejifunza jambo. Watu wa Katavi mmetisha, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.